Naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizo nazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa msimamo wa kamati kuu uliotolewa kwa Watanzania tarehe 10 Desemba tuliupeleka katika vikao vya juu vya chama chetu. Tuliupeleka kwenye baraza kuu la chama tarehe 20 ya mwezi uliopita wa Januari, na baraza kuu la chama likaupitisha. Na tarehe 21 iliyokuwa siku ya mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu, mkutano mkuu wa chama vile vile umepitisha azimio hilo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nasema haya kwa sababu nataka niwe wazi hapa. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba: Kamati Kuu, Baraza Kuu, Mkutano Mkuu wa Taifa. No reform, no election.